Hofu ya Rehema haikubaki tena moyoni. Asubuhi ile aliamka akiwa ameikumbatia kamera yake kifuani kama mtoto anayeshikilia mdoli gizani. Alipoifungua na kuanza kuangalia picha alizopiga usiku uliopita, mikono yake ilianza kutetemeka. Picha ya kwanza ilimwonyesha akiwa amesimama peke yake kwenye korido ndefu ya nyumba ile ya baharini. Lakini nyuma yake palikuwa na kivuli kirefu chenye umbo la binadamu, kikiwa kimeinama karibu kabisa na sikio lake, kana kwamba kilikuwa kinamnongoneza jambo. Rehema alimeza mate kwa shida. Hakukumbuka kabisa kuwa kulikuwa na mtu karibu naye wakati anapiga picha ile. Haraka akaangalia picha ya pili. Safari hii kivuli kile kilikuwa karibu zaidi, karibu kiasi kwamba mkono wake mrefu mweusi ulionekana kugusa bega lake. "Hii si kawaida," alinong'ona kwa sauti ya chini iliyokuwa makooni. Ndani ya moyo wake hofu ilianza kuota mizizi. Kijijini, Mama Amina alikuwa ameketi kimya nje ya nyumba yake, mkono mmoja ukiwa shavuni, huku macho yake yakionekana chokofu kwa mawazo. Tangu Amina aondoke, usingizi ulikuwa adui yake mkubwa. Kila alipojaribu kusali, moyo wake ulijaa hofu isiyoelezeka. Alihisi wazi kabisa kuwa kuna jambo baya lilikuwa likimkaribia mwanaye, lakini hakujua ni nini hasa. Mara kwa mara, upepo wa bahari ulivuma kijijini kwao huku ukibeba sauti hafifu kama mtu anayelia kwa mbali. Mama Amina alijikaza kusali zaidi. Upande mwingine, Baba Amina alikuwa ameanza kubadilika kabisa. Mji ule ulimbadilisha haraka. Mavazi yake yakawa ya gharama, tabasamu lake likaongezeka, na kila siku alizidi kuvutiwa na maisha yale mapya ya utajiri. Alizunguka ndani ya nyumba za kifahari, akaangalia magari na walinzi, kana kwamba tayari maisha yale yalikuwa yake milele. Moyoni alijisemea, hata kama kuna mambo ya ajabu, utajiri huu si wa kupuuzwa. Lakini kila alipotamka maneno hayo, upepo wa baridi ulimpiga shingoni kama mtu anayemuonya anyamaze. Kijijini, uvumi uliendelea kusambaa. Rehema alikuwa amesikika kila kona ya soko na vijiwe vya wanawake. "Nilisema yule rafiki yangu kaolewa na watu wa ajabu," aliwaambia wanawake waliomsikiliza kwa hamu. Fedha nyingi ghafla, ndoa ya haraka, halafu baba yake anataka kuhama na kumwacha mama yake kijijini. Wanawake walitazamana kwa mashaka. Wengine waliinama kimya. Lakini kijana mmoja aliyekuwa akisikiliza mbali kidogo alihisi moyo wake ukiuma. Alikuwa ni Juli. Hakuwahi kumsahau Amina hata kidogo. Tabasamu lake, sauti yake na namna alivyokuwa akichukia mambo ya haraka. Kitu ndani yake kilimnongoneza wazi kabisa. Amina yupo hatarini. Usiku ulipoingia tena ndani ya jumba la baharini, Rehema alijaribu kutoka chumbani kwake, lakini mlango ukakataa kufunguka. Alivuta kwa nguvu, hakufanikiwa. Ndipo kamera yake ikawaka yenyewe ghafla. Mwanga mkali ukamulika chumba zima. Kabla hajafanya chochote, kamera ile ikajipiga picha yenyewe. Rehema aliitazama kwa hofu. Ndani ya picha ile alionekana mlango wa chumba chake, na nyuma ya mlango huo alisimama Deus. Lakini macho yake hayakuwa ya kibinadamu, yalikuwa meusi tupu kama shimo lisilo na mwisho. Rehema alipiga kelele kwa mara ya kwanza tangu afike kwenye nyumba ile. Kelele ile ilisikika mpaka chumbani kwa Amina. Amina alishtukisa usingizini, moyo wake ukianza kwenda mbio kwa hofu. Alitaka kukimbia kuelekea chumbani kwa Rehema, lakini miguu yake iliganda. Kwa mara ya kwanza alitambua kuwa yale yote aliyokuwa akiyaona hayakuwa mawazo ya kawaida wala hofu ya kuolewa. Ilikuwa ni mwanzo wa ukweli mchungu uliokuwa umefichua ndani ya nyumba ile ya baharini. Na nje ya dirisha lake, bahari ilisimama kimya kabisa, kana kwamba ilikuwa ikisubiri jambo baya litokee.